Wakati mwingine kocha mpya harithi tu mikoba ya timu, bali hurithi matarajio, presha na deni la mafanikio. Ndivyo ilivyo kwa Manqoba Mngqithi aliyetambulishwa kutua Jangwani siku chache zilizopita. Kocha huyo raia wa Afrika Kusini anaingia Yanga ikiwa inashikilia ubingwa wa Ligi Kuu Bara, lakini pia ikiwa kwenye kipindi kigumu cha mabadiliko ya kikosi kutokana na matarajio makubwa kutoka kwa mashabiki. Kwa nje unaweza kuona amekabidhiwa timu inayotwaa mataji, lakini kwa ndani anakutana na kikosi kinachoanza kujengwa upya, nyota wanaoondoka, wengine wanaumia, wapya wanaowasili na msimu unaokaribia kuanza. Katika soka la Afrika hakuna anayepewa miezi 6 kujifunza. Matokeo yanatakiwa kuonekana kuanzia mchezo wa kwanza tu. Hivyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo Manqoba atakuwa nayo kichwani wakati akiweka mipango yake sawa kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Hata hivyo, kocha huyo ana mambo saba ambayo anatakiwa kukabiliana nayo ili kuhakikisha kikosi hicho kinafanikiwa kufanya vizuri msimu ujao. Mtihani wake wa kwanza ni kuunganisha kikosi kipya kwa haraka. Dalili zinaonyesha Yanga inaweza kuwa miongoni mwa timu zitakazobadilisha sura ya kikosi katika dirisha hili, wachezaji kadhaa wa kigeni wakitarajiwa kuwasili, huku wengine wakiondoka kutokana na kiwango chao ambacho alikionyesha msimu uliopita. Prince Dube tayari ameondoka, Pacome Zouzoua hayupo kwenye mipango ya msimu mpya kutokana na kusumbuliwa na majeraha. Benki Frank Assinki, Mohamed Damaro, Lassine Kouma na Chadrack Boka nao wamehusishwa na kuondoka kwenye kikosi hicho kabla ya msimu haujaanza. Hiyo inamaanisha Manqoba hataanza na kikosi kilichozoeana, atalazimika kuijenga upya timu yake ili kuhakikisha kuwa wachezaji wanazoeana. Hivyo atatakiwa kufanya usajili kabambe, lakini pia kuhakikisha anakaa na timu kwa zaidi ya wiki 3 mazoezini ili kikosi hicho kitakapoanza msimu mambo yawe safi bila visingizio. Pili, hakuna muda. Kama kuna kitu ambacho Manqoba anatakiwa kukielewa mapema kabisa ni kwamba ameingia katika mazingira ambayo muda ni bidhaa adimu. Soka la Tanzania hasa katika klabu za Yanga na Simba halina utamaduni wa kusubiri kocha ajenge timu kwa utulivu. Matokeo ndiyo lugha pekee inayoeleweka. Mashabiki hawataki kusikia maneno ya mchakato, kujenga kikosi au project ya muda mrefu. Wanataka kuona timu inashinda kuanzia mchezo wa kwanza, inacheza soka la kuvutia na inaonyesha dalili za kutwaa mataji. Kushindwa mara mbili au tatu mfululizo kunaweza kugeuza hali ya hewa ndani ya klabu kwa haraka kuliko kocha anavyoweza kubadili mfumo wa uchezaji. Hiyo ndiyo hali ambayo imewaangusha makocha wengi waliopita akiwemo Romain Folz. Wapo walioingia wakiwa na wasifu mzuri na mafanikio makubwa, lakini hawakupata nafasi ya kutekeleza falsafa zao kwa sababu matokeo ya mwanzo hayakuwa upande wao. Kwa Manqoba ugumu unaongezeka zaidi kwa sababu anaingia wakati Yanga inafanya mabadiliko makubwa ya kikosi, lakini mchezo wake wa kwanza wa mashindano anacheza na Simba ambao hawajafanikiwa kuifunga Yanga kwa muda mrefu. Kama akipoteza mchezo huo wa ngao, alamu itaanza kulia kichwani. Ndiyo maana mtihani wake mkubwa hautakuwa tu kufundisha, bali kupata matokeo huku timu ikiwa bado inajijenga. Huo ndio mzigo mzito ambao makocha wa timu kubwa Afrika huubeba na Manqoba ataukuta Jangwani. Tatu ni viwango vya waliopotea. Ni kweli Yanga ilitoa ubingwa msimu uliopita, lakini wengi waliona timu haikuwa na ubora ule wa enzi za Miguel Gamondi. Ile Yanga iliyokuwa inamshambulia mpinzani kwa kasi, inafunga mabao mengi na kutawala mechi kwa dakika 90 haikuonekana mara nyingi, na ndio maana msimu uliopita timu hiyo ilikusanya pointi chache tofauti na ule msimu wa nyuma. Mashabiki wanataka kuiona timu yao ikirudi katika kiwango hicho. Huo ndio utakuwa mtihani mwingine wa Manqoba. Hatatakiwa kushinda pekee, bali kushinda kwa soka ambalo mashabiki watalifurahia, kwa kuwa utamaduni wa Yanga ni kuona soka lao wanalotaka na sio analokuja nalo kocha mpya. Mtihani wa nne ni ushindani na Simba. Hakuna jambo litakalompima Manqoba haraka kama ushindani dhidi ya Simba. Ameingia Yanga katika kipindi ambacho wapinzani wao wa jadi wanaonyesha dalili za kurudi kwenye ubora baada ya misimu 5 ya kutafuta mwendelezo. Chini ya Steve Barker ambaye anafahamiana vema na Manqoba, Simba imeanza kupata utambulisho mpya, ikarejesha ari ya ushindani na kutoa kombe la CRDB Federation pamoja na lile la Muungano baada ya kusubiri makombe kwa muda mrefu. Hivyo sio ishara nzuri kwa Yanga. Hiyo inaifanya Kariakoo Derby ya msimu ujao kuwa na mzito mkubwa kuliko kawaida. Kwa Yanga, lengo ni kulinda utawala waliojenga kwa misimu ya hivi karibuni na kuthibitisha kuwa bado wao ndio nguvu kubwa ya soka la Tanzania. Kwa Simba, huu ni wakati wa kuonyesha kwamba enzi yao imerejea na kwamba mafanikio ya kombe la CRDB haikuwa bahati mbaya. Presha kwa Manqoba itaongezeka zaidi kwa sababu atalinganishwa moja kwa moja na Steve Barker. Mashabiki na wachambuzi watataka kuona ni kocha gani mwenye mbinu bora, nani anasoma mchezo vizuri zaidi na nani ana uwezo wa kufanya vizuri katika mechi kubwa. Mtihani wa tano ni vita ya makocha. Mbali na kupigania mataji, Manqoba ataingia pia kwenye vita ya heshima dhidi ya mwenzake kutoka Afrika Kusini, Steve Barker. Kwa mara ya kwanza katika historia ya hivi karibuni ya soka la Tanzania, timu kubwa mbili nchini zinaongozwa na makocha kutoka taifa moja, jambo ambalo linaongeza mvuto na presha ya ushindani wao.
Kwa kawaida kila mmoja atakuwa na malengo yake ndani ya klabu, lakini kwa macho ya mashabiki na wachambuzi, vita hii itakuwa zaidi ya Yanga dhidi ya Simba. Itakuwa pia ni mapambano ya falsafa mbili za ukocha kutoka Afrika Kusini. Kila mmoja atataka kuthibitisha kuwa mbinu zake ndizo bora zaidi na kwamba ndiye kocha mwenye uwezo mkubwa. Mtihani mwingine ni utawala wa Yanga. Kazi kubwa kuliko zote ni kuhakikisha Yanga inaendelea kutesa baada ya kufanya hivyo kwa misimu mitano mfululizo, ikitoa ubingwa Ligi Kuu Bara. Kulinda utawala kwa misimu mingi mfululizo ndiyo kazi inayowatofautisha makocha wakubwa na wa kawaida. Changamoto ni kwamba anaikuta Yanga ikiwa katika kipindi cha mabadiliko. Baadhi ya nyota walioifanya timu itawale kwa misimu iliyopita wameondoka, wengine wanakaribia kuondoka, huku baadhi wakikabiliwa na majeraha na hata kushuka viwango. Hivyo atalazimika kujenga msingi mpya bila kuharibu ushindani ambao tayari umejengwa. Mwisho wa yote, mafanikio yake hayatapimwa kwa idadi ya sajili mpya wala mfumo wa uchezaji atakaotumia. Atapimwa kwa uwezo wake wa kuifanya Yanga endelee kuwa timu ya kuogopwa nchini na barani Afrika. Huo ndio mtihani mkubwa zaidi unaomsubiri Jangwani. Kwa mujibu wa chanzo cha ndani kutoka Yanga, kocha huyo anatarajiwa kutua nchini hivi karibuni kwa ajili ya kuanza kazi ya kujiandaa na msimu ujao wa ligi. Imeandikwa na Elia Solomoni na kusoma kwako na Mihamza Seifu.